Wako.
Ah, Yesu nitenge na dunia nione wema wako Baba.
Yesu nitenge na dunia niuone wema wako.
Ah, Yesu nitenge na ulimwengu nikuone ukitawala Baba.
Yesu nitenge na dunia niuone wema wako.
Funga macho yako, funga macho yako. Yesu nitenge na dunia nione ukuu wako mimi.
Yesu nitenge na dunia niuone wema wako.
Kupenda watu wako Bwana, utukuze upendo wako Bwana. Karibuni sana katika kipindi kingine tuweze kusikia shuhuda wa Yesu Kristo masaa haya. Haleluya.
Amen.
Masaa haya hata nikiketi mwache niketi tu. Amen.
Amen.
Najua kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiketi mwache niketi tu. Si vibaya. Najua kwa nini. Amen.
Amen.
Nasikia natamani kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Karibuni sana tu. Karibu sana katika kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo masaa haya. Ushuhuda wa Yesu Kristo.
Amen.
Dadangu.
Amen.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Moja kwa moja tu. Sawa. Karibu sana. Tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo. Ushuhuda wa Yesu Kristo. Shuhuda alafu tuende tuombe madhabahu ya Yesu Kristo tumalize ibada hizi. Isije zikachelewa sana. Amen.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninatamka ya kwamba I am rich beyond measure.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa ninafanya kazi na ninakuwa wakati mwingine niko na pesa mingi, wakati niko na pesa kidogo, lakini roho yangu ilikuwa haina amani, sisikii utulivu, ninaona tu madeni, ninaona kufanya hii yenye sijatimiza, ninaona kujenga, ninaona kununua ng'ombe, ninaona kununua mbuzi. Nilikuwa tu nasikia sijatimiza. Siku ya leo roho yangu ilipata amani ya Yesu, nikapata roho ya ufanisi. Ndiyo ninatamka ya kwamba I am rich beyond measure.
Amen, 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 amen. Haleluya.
Amen.
Ukipata roho ya kufanikiwa, utafanikiwa.
Amen.
Ikiwa hauna roho ya kufanikiwa, hawezi ukafanikiwa. Hiyo ndio nikaita ni nyota.
Amen.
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 Ukasema ya kwamba you are what? Rudia. You are
I am rich beyond measure.
I am rich beyond measure. Not you are the one saying. You are rich beyond measure. Siku ingine ukatuambia kitu tukiwa kule Lang'ata. Wewe ni new life for life forever something. Alisema aje? Ulisema you are a new,
Mimi ni wa new life.
wewe ni wa new life.
I am a new lifer
I am a new life.
for life.
Akasema siku ingine tukiwa kule Lang'ata, madhabahu kama bado hajakuja Kitengela Korompoi, ya kwamba she has a new life and she is a new life for life. Who are you? Who are you? Amen.
Amen.
Because God has changed her life. Amen.
Amen.
She is believing in his altar, in Newlife Church, NairobiAltar. She is a new life forever.
Amen.
Who are you? Amen.
Amen.
Wezi pia ukue you have you upate new life, ukue new life forever.
Amen.
Mwana Yesu uzidi kumshuhudia Yesu Kristo.
Amen.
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 Asante sana dadangu. Kama umesema ya kwamba you are rich beyond measure. You are rich beyond measure because you are. God has given you the spirit of Success and riches. And richness. Na hakuna richness, ni riches. Hiyo. Amen. Amen. Mungu kama amekupatia, ameshakupatia hiyo roho. Hivyo ndio vile huko. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Zaidi zizidi.
Amen.
Amen. Hiyo ndio peana kwa madhabahu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana.
Nilijua siri ya madhabahu na sio madhabahu yeyote.
Amen. Haleluya.
Nilijua siri ya madhabahu ya Newlife Nairobi Altar.
Madhabahu haya. Amen.
Amen.
Tuambie hiyo siri.
Siri ya haya madhabahu ni ya kwamba kwa mahubiri ya leo amesema I am he. I am he, the Lord. Ako kwa haya madhabahu na kila kitu tunachomuitisha anatupatia bila kuchelewa.
Amen.
Nimepata kutoka kwa haya madhabahu. Sijui umepata kutoka kwa madhabahu gani, lakini mimi nina ushuhuda ya haya madhabahu ya Nairobi Altar. Juzi kuna mama alitukodisha nyumba Lang'ata, na ikafika mahali akatuambia tunapiga kelele wakati tunamuimbia Yesu.
Amen.
Ikabidi tukatoka, akasema mpaka atatupeleka police station. Tukaondoka tukafika Kitengela Korompoi. Kila aliyefika kwa hayo madhabahu ako na ushuhuda ya kuacha madawa, kuacha mashida, watoto kubadilika. Lakini aliyetufukuza leo anatembea na mfuko wa madawa. Famasi ndiyo maisha yake. Yesu anabadilisha na yenye amesema inatimia.
Haleluya.
Amen.
Kwani Yesu kuondoa madawa kwa watu wake wanaomwamini, kuyaweka magonjwa kwa maadui zetu? Kwani kitu kigumu kwa Mungu si ni kutoa tu hapa na kutumwagia huyo mtu? Amwagiliwa magonjwa ya pressure iliyo watu ambao wamepona hapa, magonjwa ya kansa watu ambao wamepona kupitia kwa madhabahu, magonjwa ya pressure, kansa, diabetes, magonjwa ya mgongo, uti wa mgongo, vile vyuma viwe vyake vile vile, kwa sababu alitutesa. Si ni ukweli? Huwezi fukuza mtu ati unamwambia wewe toka, unapiga kelele na watu wanapiga kelele na kuna vitu hapo, uchafu wote ni hapo. Huyo mama sitaki kumkumbuka. Na leo hii umesema kwamba yeye pharmacy
Maisha yake.
ni maisha yake. Na wewe uhai wa Mungu ni maisha yako.
Mimi simezi dawa.
Amen.
Sikumbuki the last time nilifika hospitali.
Amen.
Wazazi wangu wamepona.
Amen.
Ilikuwa kila wakati mtu akimbie akimbize mama hospitali on monthly basis.
Yes.
Hiyo iliisha. Madhabahu ya Newlife yalifagia yote.
Hallelujah.
Watoto walibadilika.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ambaye anabadili watoto wetu ni Yesu Kristo kwenye madhabahu yake haya. Si tumemwamini Mungu madhabahuni? Si sisi ni watoto wake? Si sisi ni wana wa madhabahu haya? Hata uzao wa tumbo yetu si ni watoto, ni Yesu Kristo ambaye ametupa. Si atawabadilisha kupitia kwetu? Si tumewatolea watoto wetu dhabihu hapa?
Amen.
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 Ndipo usema ukipata madhabahu mazuri, usijikwinge wewe tu. Watolee watoto wako dhabihu, wataje kwa hiyo dhabihu yako. Mungu hivyo ndio atawajua na hivyo ndio atabadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama Mungu aliondoa bangi, wewe ndio ulituambia mtoto wako alikuwa anatumia bangi. Na Mungu akaondoa bangi kwa mtoto wako. Jamani, ikiwa mtoto wako leo havuti bangi, na mtoto wa mwingine hapo katika YouTube anavuta bangi mpaka amemshinda. Si utoke huku kuja hapa umtolee Mungu dhabihu kwa ajili ya mtoto wako, ama uchukue damu ya Yesu Kristo upelekee atumie, na hata kama hatatumia, weka kwenye soda, mpe kunywe, kiu ya bangi iondolotoke.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mtoto wako akombolewe, awe mtu. Wakati wewe utazeeka, Na tunasema hapa ya kwamba jamani, Mungu anawaita, anawaitia damu yake na mwili wake, na anawaita kwenye madhabahu yake, mwatolee watoto wenu dhabihu zenu. Sikia, amwapatanisha na madhabahu haya. Yesu awakomboe huko. Sikia, wewe wakati utazeeka unaangalia wale watoto, utawacha nini hii? Amen.
Amen.
Pateni, ukipata madhabahu mazuri, watoleni watoto wenu madhabahuni. Amen.
Amen.
Wapatisheni na madhabahu. Madhabahu iwajue, itotuma nguo wa uzuri kwao, iondoe ile roho chafu imewavaa, alafu watoto wabadilike.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mwanao anaendelea
Ako vizuri.
Ako salama. Mungu ni wa ajabu.
Amen.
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 Akaondoa bangi na akarudi akampa kazi. Leo ako kazini. Yesu na azidi zaidi kutenda makuu yake tu.
Amen.
Azidi zaidi na zaidi. Mwanao haendi kazini, na ukisikia madhabahu mazuri, wewe unaangalia kwa YouTube, wewe uamini. Baki hapo na umasikini wako hapo na tatizo, na akitoka huko ni mlevi, na akitoka huko anakupiga, na akitoka huko anavuruga familia yako na mandugu zake wote na madada zake. Na Yesu ako hapa na anabadilisha watoto wa watu hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Fika kwenye mahali Yesu Kristo hapo, na Yesu Kristo umtolee mwanao dhabihu, atume roho huko kwa mwanao, mwanao abadilishwe na Kristo Yesu.
Amen.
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 Asante sana. Mungu wa mbinguni ni mzuri. Amen.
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 Maadui zetu Yesu awafanye nini? Watumwa machoni petu. Amen.
Amen.
Awafanye watumwa machoni petu. Unayaona hayo? Mwingine hapo akasemekana ya kwamba tukiwa Lang'ata aliyotuambia kwamba tokeni. Leo hii tuko kwenye madhabahu hapa. Kiwanja ni mkubwa, ni nini hatuna? Sauti ndio hatuna. Amen.
Amen.
Ya kupiga kelele ifikie wengi. Amen.
Amen.
Na inakuja, acha tuweke stima ndio msikie kelele ni nini.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri, Yesu ni mkubwa na Yesu ni wa maajabu tu. Bwana Yesu ni wa ajabu tu. Amen.
Amen.
Huyo sasa wewe unasema nini ya kwamba pharmacy imekuwa ni maisha yake. Kila siku pharmacy, kila siku pharmacy. Magonjwa ambayo yameponea hapa imekuwa yake. Na zaidi nazidi kumpalisha. Yaani juu nilimwambia wewe cheza na mimi unijui, unaona kwa mama tu. Unijui. Amen.
Amen.
Nitafanya nitakavyo na yeye. Na hakuna mahali ataenda atasaidika. Hata uende wapi, huwezi saidika. Ni mimi nimekuvalisha, ni mimi naweza uondoa. Sikudanganya. Enda na hata atembee wapi. Sasa ni wapi ulimwenguni? Hakuna. Nimeanena mimi, ni hiki kinywa kinaweza nena tena yatoa. Hakuna mtu mwingine. Na ukitaka kujua ni kweli aende tu. Amen.
Amen.
Hizi vyuma nilisema ule mama aanze kuteseka. Si watu walikuwa wanakuja hapa madhabahu wanapona. Magonjwa ya fibroids yako ilishia kwa madhabahu.
Amen.
Magonjwa ya nyoka ambaye alikuwa anakufa aliuliwa haya madhabahu ya kiwoko. Madhabahu haya iliua hiyo nyoka, imekuondolea ndoto chafu za spiritual husband. Amen.
Amen.
Imekupatia jina usiyekuwa na jina, imekupa heshima usiyekuwa na heshima, imeondoa matatizo ya mgongo. Amen.
Amen.
Imeondoa vitu vingi kwako, imeondoa umasikini. Umasikini wako ubakie wake.
Amen.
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 Magonjwa yale ya kizazi ulikuwa nao ya fibroids imfae katika huo umri.
Amen.
Huyu mama ako miaka mingapi? Yeye alikuwa na fibroids zianze kumsumbua. Alafu zile vyuma baadaye akiteseka ziwe zake. Namweka hapo atembeange na hizo vyuma. Amen.
Amen.
Ndio nilimwambia hivi, kama anapiganga kifua ya kwamba nitakupeleka polisi juu unapiga kelele, hivyo ndio anafanyanga watu, kwa sababu ako na pesa na watu wanamuogopa na wanasikia na wanatii. Mimi kuna vitu zingine hapa chini ya jua wewe fanya na mimi nifanye zangu za mbinguni. Amen.
Amen.
Uko na pesa za kuoga watu, uko na representative hapa polisi ama jaji ama whatever, si uko na yeye tu. Amen.
Amen.
Wewe niweke hiyo jela, nitaenda jela na nitakaa huko na nitahubiri Yesu Kristo jela. Amen.
Amen.
Lakini mbinguni nikikuweka hapo, sikudanganya, mbona mtu atakutoa huko.
Amen.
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 Hakikisha pia wewe pia. Si hapa chini ya jua uko na fedha. Una majina, unajuana na watu. Wewe fanye vile utafanya na mimi.
Nitasikia na nitatii sheria za nchi. Amen.
Amen.
Lakini sikia, na juu mbinguni je, kuna sheria vile vile na kuna jela huko mbinguni. Amen.
Amen.
Mbinguni kuna jela, nikikufunga hiyo nimekufunga sikudanganya.
Amen.
Huko hauna representative, ninajua hauna. Na kama uko na yeye hakikisha yuko na ni mzuri na hakuna.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hauna representative mbinguni. Yatende hapa chini ya jua, mbingu iko. Nikikustaki huko nimekushtaki. Nikikufunga jela ya mbinguni nimekufunga jela ya mbinguni. Amen.
Amen.
Mimi vile niko tu hivyo, kwani ulikuwa unangojea uone mtu anakaa chini au anaweza sema hivyo? Ni mimi tu. Amen.
Amen.
Ndio nasema wengine si watu wanatembeanga na ni wamama na ni wazee. Lakini sikia, kuna kitu ndani yao chenye huwezi kukipata na kipatikani ulimwenguni. Amen.
Amen.
Na kinuliki na fedha wala dhahabu za ulimwengu huu. Mungu ndio hupeana.
Amen.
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 Peke yake. Sitaki kwenda Lang'ata, sitaki kurudi huko. Bado wanazika Lang'ata.
Yeah.
Bado watu wanakufa. Bado mtu mwingine alikufa. Wanazika karibia, wakipeleka hii mwili, wakirudi mwili mwingine. Wakipeleka hii, kabla wazike wateremshe chini, mwingine anakufa. Walikataa madhabahu. Kama muamini ninachosema katika YouTube, sikia, niongelesha watu. Fanyeni uchunguzi wenu. Endeni Lang'ata, mahali panaitwa Lang'ata Civil Servants. Amen.
Amen.
Estate. Right opposite kwa hiyo gate. Endeni muulize kama kushakuwa na mama anakaa hivi. Amen.
Amen.
Hapo. Na alikuwa anavaa, alianza na kuvaa white, akavaa tena white, akavaa blue na akatoka huko. Ulizeni. Endeni mfanye uchunguzi ndio mjue haya madhabahu yalianzia wapi na yako wapi. Na kama kweli madhabahu tangu itoke huko, ilitoka mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 7, mwezi wa 9 leo hii. Mwezi wa 7 na wa 8. Amen. Ilitoka mwezi wa 7 hii madhabahu. Huko ndio nilienda nikatoa madhabahu. Amen.
Amen.
Ufanyeni uchunguzi wenu. Vile madhabahu ilikuwako hapo tangia mwaka uliopita mwezi wa 2. Vile ilikuwa mwaka wote mpaka mwaka huu mwezi wa 7 nikatoa madhabahu huko nikaleta huko Korompoi. Endeni mfanye uchunguzi wenu. Vile madhabahu ilikuwako eneo hiyo ya Southlands, Civil Servants, kama kulikuwa watu wanakufa ama kulikuwa hakuna mauti ama ilikuwa. Endeni mfanye uchunguzi wenu. Si mtu ako free kufanya uchunguzi wake. Kivuli cha madhabahu ikiwa huko kilikuwa kinawafunika watu. Watu walikuwa wanazika maeneo hayo. Amen. Hapo ni mahali madhabahu ilikuwa imekata inatawala. Kivuli cha uhai. Watu wakawa wanakufa. Ukweli ndio hiyo. Na mfanye tena uchunguzi tangu mwezi wa 7 mwaka huu. Vile huyo mama alitoa madhabahu hapo akaleta Kitengela Korompoi. Amen.
Amen.
Tangu si wakati huo mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi huu wa 9. Fanyeni uchunguzi wenu. Mimi husema ya kwamba niko wazi. Amen.
Amen.
Endeni fanyeni uchunguzi wenu ndio mjue kweli kama hii madhabahu ilikuwa na ilikuwa na nguvu, ilikuwa inafunika watu. Amen.
Amen.
Na mauti. Na ilitoka huko, mauti ikapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikapiga na inapiga kwa nguvu. Moto, mauti, moto, mauti. Endeni mfanye uchunguzi wenu tu hapo kwa YouTube. Ndio wache kukaa na kuandika vitu hapo na hujui. Si uende ukafanye uchunguzi tu. Si upande gari uende Lang'ata huko. Southlands. Maeneo pale panaitwa Civil Servants opposite. Amen.
Amen.
Hii madhabahu ilikuwa hapo. Na lakini ishatoka huko sasa iko Korompoi Kitengela. Amen.
Amen.
Korompoi wapi? Ukishuka Korompoi Primary School. Sema utoke Kitengela, panda gari za Korompoi Primary School, fika ulizia hapo madhabahu ya New Life, utaonyeshwa. Amen.
Amen.
Iko karibu sana. Ukifika hii madhabahu vile ilikuwa inatawala huko na imepeana uhai kwa maeneo. Vile vile ilikuja hapa na ikakata mahali pake tu na watu huko hawakufi tena. Hivyo hivyo tu. Amen.
Amen.
Siko hai ni ya Mungu. Amen.
Amen.
Fanya uchunguzi wako hapo kwa YouTube. Toka hapo kwa nyumba yako, enda ukafanye research. Fanya research huko Lang'ata Civil Servants, na utoke huko ukuje Korompoi Kitengela, pia ufanye uchunguzi wako. Haleluya.
Amen.
Iko huko tangia mwezi huo. Na tangu itoke hapo watu wawili wanazika, wanakufa, wakizika huyu wanarudi, wanazika huyu. Mwingine akakuja akaniambia hata sisi tunaogopa sasa. Nikamwambia kama wewe u mwana wa madhabahu haya, hata katikati ya moto ukianza kuchoma, nyumba yako itabakia peke yake ikisimama.
Amen.
Utachoma kwingine, uchome uchome, kwa nyumba yako kasimame hivi. Kwa nini? Mungu atakuwa hapo, kivuli chake kitakuwa hapo.
Amen.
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 Yesu ni wa ajabu. Madhabahu yake iko hai, iko hai. Na haijawahi kosa uhai, na hata haikosa uhai kwa sababu ni alitenga. Haleluya.
Amen.
Iko hai. Ilitawala huko, ilipotoka huko ikakuja huko mauti. Mauti ikatawala huko. Si hakuna mtu huko. Na kama watu wa Lang'ata niliwaambia kwamba jamani, Lang'ata yote kwa ujumla, sio Lang'ata Civil Servants Southland peke yake. Lang'ata yote mpaka Sun Valley wapi, bora unakaa Lang'ata. Huko nikasema hivi, yale madhabahu ya Lang'ata, ile cemetery ya Lang'ata, sio cemetery mnaonanga tu ati kiwanja cha kuzika watu. Iko na madhabahu hapo.
Amen.
Nilisema. Na iko hapo. Watu watakuwa wanakufa kutoka mbali, wanazikwa. Si kwanza itatafuna kwao. Amen.
Amen.
Si kwanza itapiga hapa nyumbani. Si shatawala Lang'ata. Watu Lang'ata lazima wakufe. Ni hivyo lazima. Magonjwa ya mauti iko huko kwa lazima. 90% Lang'ata mauti. Magonjwa ya mauti ndio iko huko. Watu wako na pressure, watu wako na kansa, watu wako na magonjwa ya mauti. Na wakikufa, kwa nini? Si madhabahu iko hapo. Nilipokuwa kule, hiyo ilikuwa imesimamishwa na Mungu. Amen. Na alikuwa anatawala mwenyewe. Hakukuwa na mapungufu. Madhabahu iko Lang'ata. Kama mtaki watu wakufe Lang'ata Southland maeneo ya Civil Servants, fanyeni hivi. Basi inueni madhabahu kwa ya Mungu. Na hakuna mtu anaweza inua. Amen. Alafu mauti chini. Madhabahu ya Mungu iko juu ya mauti, na ndio inashusha mauti chini. Unapata watu hawaziki hapo maeneo. Amen.
Amen.
Na kama siko kuna makanisa, lakini iko chini ya mauti, ndio yako. Watu wanaabudu, watu wanaomba, lakini bado watu wanakufa. Si madhabahu inuliwe yenye ya uhai ya Mungu, alafu watu waache kukufa. Iko juu ya mauti. Ilikuwako na ilikuwa ni itu, usitafute ingine. Lakini mlikataa. Walikataa madhabahu, walikataa huyu Mungu. Mungu akaniambia, tuanga nyayo zako, mwanangu, nenda ambako nitakuonyesha. Mimi nikafanya vile Mungu ameniambia, nikatoa madhabahu, nikapeleka Korompoi, niko Kitengela, Korompoi, huku ni uhai.
Amen.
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 Watu wa Lang'ata Southland, watu wa Lang'ata Civil Servants, ndio mzuie hiyo mauti. Hakuna kitu kingine. Madhabahu ya Mungu yainuliwe hapo, ambayo iko juu ya mauti, mauti itanyamaza. Na kama hakuna, mtazidi kuzika na makanisa yako na yanaomba na wanafanya kesha, lakini wanazika. Mbona wanazika kama iko juu ya mauti? Haiko juu ya mauti, ndio sababu kuna kuzika. Amen.
Amen.
Inueni Mungu, mhubirini Mungu ambaye mnamjua. Mungu ako juu ya mauti, ataondoa mauti.
Amen.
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 Wacha niachie hapo. Asante sana kwa ushiriki wako madhabahuni pa Mungu. Asante sana. Asante sana. Na ubarikiwe sana.
Amen.
Shuhuda zako zinakuwa nzuri na kila na wakati ni shuhuda tu. Mungu akuongezee zaidi zisiwahi kosa. Hiyo kinywa chako hakikosangi shuhuda. Amen.
Amen.
Asante. Asante sana na wewe madhabahu ya Yesu Kristo. Tuweze kumtolea Mungu. Hiki kipindi cha kumtolea Mungu tuweze kumalizia ibada hizi. Tusije tukachelewesha sana. Amen. Baba nitenge na ulimwengu, kimbilio langu Yesu, nitenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu, Yesu nitenge na ulimwengu.
Kimbilio langu.
Ah, Yesu Nitenge na ulimwengu.
Kimbilio langu
Ah, Yesu.
Na ulimwengu.
Yesu nitenge na ulimwengu, Baba nitenge na ulimwengu.
Yesu nitenge kimbilio langu.
Haleluya, haleluya. Asanteni sana watu wa Mungu, asanteni sana. Hivi ni vyombo vya madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vyombo vya madhabahu ya Yesu Kristo vyenye viko hai, living water ni ya madhabahu haya, upate kwingine iko kwenye madhabahu haya. Nikasema ya kwamba ni NairobiAltar, iko hai tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hai living water. Ukitamani moja toka ulikofika, jipatie yako. Hatutumi kwa gari, hatutumi kwa nambari yoyote ile uweze kukufikiwa toka ulikofika. Sababu iko, kwani Mungu ameniambia nisitumane. Amen.
Amen.
Iko na alinionyesha mimi. Amen.
Amen.
Aliniambia nisitumane hii kwa mtu aje apate imusaidie yeye.
Amen.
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 Ukifika upate chupa yako ya living water itakusaidia. Prayer clothes za madhabahu haya ziko hai, ziko na uhai sana tena sana. Mingine hii inakausha simu, ikapatia simu uhai. Wewe kama inapatia simu uhai, itashindwa na kidonda chako kilikataa kukupona miaka na miaka, itashindwa kufanya maajabu na ishara. Njoo pata moja, enda tumia, uyaone maajabu ya Yesu. Mshuhudie Yesu Kristo. Moja kwa moja tamani kuombea madhabahu ya Yesu Kristo. Baba yangu, madhabahu ya uhai, madhabahu ambayo inapumua uhai wako. Hata masaa ya mfalme Yesu nikupe nini rafiki yangu? Yesu, nimeona maajabu yako ukiyatenda, shuhuda zako zikizidi kububujika madhabahuni pako kwa ajili ya watu wako. Kwa ajili Yesu wangu uliniambia ni kwa yeyote yule aaminiye. Bwana Yesu, madhabahu yako haya. Baba yangu, wanakushuhudia shuhuda zako zikazidi tena. Bwana Yesu, madhabahuni pako, madhabahu ya uhai. Yesu, masaa tunapokutolea Baba yangu madhabahuni pako Mfalme, ukapokee zaka zetu, dhabihu yoyote itakayotolewa hapa, ikiwa ni hata sacrifice Bwana Yesu, hii imebeba mahitaji ya watu wako. Bwana Yesu Mfalme, ukawape tamanio mioyo yao, madhabahu itakaovunjwa hapa ikavunjike, magonjwa itakaovunjwa hapa Bwana Yesu ikakufe ghafla, umasikini utakaoletwa hapa Bwana Yesu uuliwe na Bwana Yesu, badala yake roho wa ufanisi ya watu wako. Bwana Yesu, sasa ukakufe kote kote, na Bwana Yesu ukape kizazi kipya. Baba yangu, barikisha watu wako, e Mfalme, ni kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, nasema asante masaa na majira haya napokutolea ni kwa ajili Bwana Yesu ya watoto wetu, napokutolea ni kwa ajili ya kazi zetu, dhabihu sacrifices zote za kila aina, dhabihu zote, sadaka za shukuru, shukrani kwa ajili ya matendo yako Baba umetendea watu wako. Bwana Yesu, hata normal offerings Bwana Yesu, zote kwa mkono wako Baba yangu Yesu Kristo, ukapokee tunapokutolea madhabahuni pako masaa na majira haya kwa utukufu wako. Amen, amen, amen. Karibuni sana tuweze kutolewa Mungu sadaka zetu, dhabihu yoyote ile. Ukitamani bahasha, nitishe, nitakupatia, umwandikie Mungu mahitaji ya watu. Amen. Mwenye uwezo wote Baba Yesu,
Yesu nitenge na dunia, nitenge na dunia, Baba
Yesu nitenge na dunia, kimbilio langu Baba, nitenge na dunia, nitenge na dunia, Yesu nitenge na dunia, kimbilio langu nitenge
nitenge Baba nitenge
Na ulimwengu, Baba nitenge na ulimwengu.
Yesu nikuone wewe.
Yesu nitenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu, Baba unitenge na ulimwengu, kimbilio langu.
Baba nitenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu, Baba nitenge na ulimwengu, kimbilio langu.
Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimeamini, naamini sana tumeweza kumtolea Mungu. Hata mnaweza tuseme kwa lugha yetu Masai. Yesu anatujua mioyo yetu yote yote. Siri ya machozi haya,
Yesu ajua siri ya machozi haya, ni Yesu ajua.
anajua yote iliyotendeka na Yesu. Ukiti ukiti. Amen, amen, amen. Sema kwa miguu yako popote pale ulipo. Rudia maneno yako kinywa chako. Huenda ikakaa machoni pa watu ama machoni pako, ya kwamba umekuwa ukija kwenye madhabahu haya na umekuwa ukirudia ombi hili kila wakati, lakini sikia, u mwanadamu, u mwenye dhambi kila wakati tu, umejawa na kasoro kila wakati mbele za Muumba. Amen.
Amen.
Mbele za Mungu u mtenda dhambi. Amen.
Amen.
Unakosea kwa kufikiria, tunakosea Mungu kwa fikra, tunakosea Mungu hata kwa kutazama, tunakosea Mungu hata kwa kunena. Amen. Na ndipo kila na wakati tunatubu mbele zake tu. Amen.
Amen.
Usije ukasema jana nilitubu, asubuhi nilitubu, saa hizi sitatubu. La hasha. Tubu mbele za Yesu Kristo, rudia maneno yako kinywa chako. Amen.
Amen.
Na itoke ndani ya moyo wako tu. Nitenge na ulimwengu, tenge na ulimwengu, tenge na ulimwengu, nikuone Yesu.
Baba nitenge na ulimwengu,
Tenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu.
nitenge na ulimwengu, Baba nitenge na ulimwengu, kimbilio langu.
Yesu nitenge na dunia, nitenge na dunia, nitenge na dunia, mwenye nguvu zote.
Baba nitenge na ulimwengu, nitenge na ulimwengu, Baba nitenge na dunia, kimbilio langu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu afanye yake.
Amen.
Rudia maneno yako kinywa chako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha hukumu, uliandike kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako sasa hivi Kristo, chochote ndani yangu kisicho chako Yesu wangu kiuliwe masaa haya,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako chochote ndani yangu kisicho chako Yesu
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu taja hiyo roho ambayo unasikia iko ndani yako. Nataja chochote kiko ndani yako Masaya na kitasikia. Kila kitu kiko na masikio na kisikia.
Katika jina la Yesu Kristo, Yesu Yesu madhabahu yote katika jina la Yesu Yesu madhabahu Yesu ukawezesha.
Chochote kinasikia na kisikie. Kila roho ina masikio na isikie. Kila roho na isikie katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Yesu kuabudiwa, ninakushukuru sitakupa
In the mighty name of Jesus. Roho ya kukataliwa na isikie. Roho ya uzinzi na isikie. Roho ya usherati na isikie. Kila roho na itii sauti katika jina la Yesu Kristo Masaya.
Yesu
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tembea kwa watu wako, tembea, tembea Mfalme.
waliokuandikia Yesu ukaiokoe kutoka kwa mikono ya Yesu, ukainue ukaivukishe kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Tembea, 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 tembea Yesu. Tembea, tembea kwa baba zako. Tembea, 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 tembea. Bwana Yesu, naachilia kila mmoja kwa kila mmoja.
Roho yako iwa nawe ndio natamani Yesu.
Natuma mishale katika maisha ya kila mmoja.
Roho ya madhabahu
Natuma mishale katika maisha ya kila mmoja.
Yesu ndio ninatamani.
Natuma mishale katika biashara zao.
Roho hiyo yako Yesu ndio ninatamani.
Natuma mishale za ulinzi.
Yesu, roho ya umasikini ikaniondokee Yesu.
Mishale za ulinzi za uhai. In the mighty name of Jesus.
Roho ya ufanisi ndio ninatamani Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yesu, unafikiria kwamba umenibariki, umenibariki Yesu, unastahili kubarikiwa.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ninaomba Yesu ukatimize Yesu kazi katika jina la Yesu Kristo.
Kinachomwawinda na kiwinda na madhabahu sasa na kiuliwe
Yesu, wewe ni
katika jina la Yesu Kristo.
utawala, utawale Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ukatawale uzao wetu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, giza yote naing'oa kwao, naing'oa kwao, naing'oa kwao, naing'oa kwao, naing'oa kwao.
Ukatawale Yesu katika madhabahu Yesu, yakatimize yote mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo.
Tangaratana na Yesu Kristo na achilia mwaka wako, mwaka wa uhai, mwaka wa ulinzi, mwaka wa ufanisi, mwaka katika maisha ya waume wao, mwaka katika maisha ya watoto wao, mwaka katika maisha ya waume wao, wake wao vile vile.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, natuma mwaka wako wa uhai, ulinzi, Yesu Kristo katika biashara zao, mwaka wa uhai, ewe Mfalme
Asante Yesu. Yesu, ikatimie jina la Yesu. Yesu, unatubariki.
Yesu, giza yote nimeiondoa kwao, giza katika barabara zao, giza katika maisha yao, giza katika maisha ya watoto wao, giza katika familia zao, giza kimapato katika biashara zao, giza kazini kwa kila mmoja wao, giza katika nyumba zenu zote.
Yesu, ukatimie. Tunaitisha kupitia kwa ya madhabahu Yesu. Yesu, ukawe kwetu, ukaonekane, wakaulize masaa haya Yesu, masaa haya wanatamani tulifikiri wamefika, walifikiri lakini Yesu, niko na imani ya kwamba tulifika Yesu, ukatimie kwa upendo wako Yesu, umetubariki Yesu.
Na Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Kukorogana na kwa kifamilia kukatikia hapo katika jina la Yesu Kristo, na achilia mwanga wa uhai katika hiyo nyumba ya mwanga, furaha, ndoa nzuri, ufanisi kazini, amani kazini, amani kwenye biashara zenu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, tenda Yesu.
Nafunika na kivuli cha Mungu. Watu wa Mungu nawabariki, napeni nyota nzuri za Yesu Kristo madhabahuni kwake. Pokeni nyota za ufanisi, pokeni nyota za afya, pokeni nyota kwa watoto wenu, nyota za masomo kwa watoto, sio vizuri kazini kwenu, sio za mapandisho cheo, promotion kila na wakati. Mpokeni nyota za ufanisi, ufanisi kimapato, ufanisi kimali, ufanisi na ndoa zenu zikapone.
Katika jina la Yesu pokea Yesu,
Pokeni nyota nzuri zikawe zenu katika jina la Yesu Kristo.
zote
Watoto wangu, endeni mukawe viongozi mashuleni kwenu katika jina la Yesu Kristo, mkaheshimiwe na wengine wote wakaonanie kama vile Yusufu.
Yes. Yesu,
Pokeni nyota za ufanisi, leadership star, mkang'ae kama Yusufu, mkatawale nyota za tawala kama Yusufu, mkawe na nyota za kifalme vile Yesu Kristo alivyo mfalme kwenye madhabahu yake.
Yesu, pokea
Na wabariki watu wa Mungu, na wabariki, na wabariki watu wa Mungu, barikiwe, na wabariki na baraka zote za kibali jamani nanyi, na wabariki watu wa Mungu, na wabariki mara nani wabarikiwe, na wabariki watu wa Mungu, na wabariki, na wabariki, na wabariki. 12 times I bless you the way your altar is. Katika jina la Yesu Kristo, endeni na baraka hizi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mti kwenu, hakuna ajali. Barabara zenu zote nazizingira na damu ya Yesu Kristo. Nyumba zenu nazizingira na damu ya Yesu Kristo. Ulinzi wa madhabahu na wanani kwa usiku mkilala mkaone maono, maono mazuri kwenye madhabahu. Nafunika damu yake. Pokeeni nguvu za maombi usiku wa manane, mkanene na Yesu Kristo, maombi ikapenye, ikawe na mwanga, ikawe na uhai. Mteketeze mkono wa mfalme vile madhabahu yenu inavyoteketeza, mkateketeze kwa jina la Yesu Kristo kwa kinywa chenu. Kinywa chenu kipokee uhai na ikamoto.
Kwenye kinywa chenu na moto kwenye kinywa chenu kikanena maneno iliyo na moto katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu Kristo, in the name of Yesu Kristo, come Jesus